Kwa hiyo tunawaambia wachawi, wanga wasijifanye wajanja, wataumia kwa Mwenyezi Mungu, wataumia. Tunawaambia kabisa, hawatoki wala hawana nafasi. Muache uchawi, mukamate dini. Tafuteni ilmu. Mmeishiwa kusoma nyie, hata mkasome uchawi. Mmeishiwa nyie, hata mkakae giningi. Kaeni na sie bwana. Namna gani nyie? Kaeni na watu mkae vizuri bwana. Mmeishiwa, hamna pa kwenda kukaa. Hata mtafute mji wenu mnaoita Giningi. Mnao kweli bwana? Kwani hatuna habari? Na kuna watu washakwenda washarudi washatupa taarifa. Mji wa Giningi upo, wachawi mwache uchawi. Hamkuacha uchawi, mnatangaza vita na Mungu. Tunaambia hivyo hivyo, mtu haweki duka kama hajaweka chuma ulete jini, eti wa kuvuta biashara, atakuvuta wewe kukutia motoni. Basi biashara gani? Mtu hasikii chochote. Ngarawa hizo wavuvi tunawaambia wanazifunga maherizi. Wavuvi wengine wamo wavuvi mmomumu. Mimi nasema na watu wale kijiji ambacho kiko karibu na bahari. Mmo humu wavuvi hamuvui kama ngarawa hamjaifunga maherizi. Ndio mnaona raha, mnaona ndio mtapata. Hampati bwana, hamna ujanja bwana we. Tuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiambiwa sema yale si mawazo tena anatutukana. Ala, kwani na wewe kufuru ulifanya ndogo? Unajua wewe kufuru ulifanya ndogo? Kwa hiyo nikwambie vipi mimi? Nikwambie vipi hata unielewe? Nje nkunongoneza utakubali? Mimi nakujua kama ndo wewe. Nasema hapa kama ndo wewe utajijua ndo wewe. Sasa tena nini nikufiche picha nini? Mimi nitakujua wewe, mimi nina ghaibu kiasi hicho. Mimi niseme kama ndo wewe unajua jamaa alishangundua ndo mie. Sasa tena utaenda kutubia kwa mbele huko. Ndio. Sawa sawa. Sasa unataka vipi? Ah, uwe na hekima unite. Nitakujuaje mimi nikija nikakuita waambie ulijuaje mimi kama mchawi? Sijui nani. Ah, hapo tena sitakuwa ugomvi. Lakini nakwambia ili uweze kuelewa. Kama una tabia hiyo ya kufunga viherizi kila pahala, wengine mpaka wake zao wana herizi za kuzalia, herizi za kwenda kwao, herizi za mradi, herizi chungu mzima. Jamani, simtaji herizi. Herizi simtaji. Hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havitaki, anachukia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamdhulumu. Na ala hadhulumiki, lakini tunamdhulumu. Huwezi kumdhulumu Mwenyezi Mungu ikawa tena ndo umemuisha tena umemmaliza, halafu akakaa waja wangu mnamdhulumu, nyie, shauri yenu, mmenzidi nguvu. Si Mungu huyo, atakuwa mende. Lakini Mungu hasa ukimdhulumu hakubali. Sawa?